Tuna imani yetu kwamba kutokana na mkakati huu wa serikali ya awamu ya tano ya kuunganisha mifuko hii, ni imani yangu kwamba gharama zitapungua na fedha zitakazobaki zitatumika kwa ajili ya kwenda kumhudumia mfanyakazi hasa baada ya kustaafu. Tunafahamu kwamba mifuko ya PPF, LPF na PSPF imeunganishwa na tutakuwa na mfuko mmoja wa PSSF ambao na wenyewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli alisaini sheria hiyo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2018. Sheria hii mpya itaangalia masuala yafuatayo: itaangalia pension ya mfanyakazi, itaangalia fao la warithi, itaangalia fao la ulemavu, fao la uzazi, fao la ugonjwa, fao la ukosefu wa ajira pamoja na fao la kufiwa. Lakini sheria pia imeweka utaratibu kila mwajiri atakayechelewesha kulipa makato ya mfanyakazi kwenye mfuko unaohusika basi atatakiwa kulipa faini ya asilimia isiyopungua 5. Tunafahamu pia kwamba wafanyakazi wetu wana changamoto nyingi sana, na mara nyingi wenzetu wa CMA, umeona mwakilishi amezungumza hapa, wamekuwa wanapata changamoto kubwa sana kwenye kukabiliana na changamoto za wafanyakazi wetu. Lakini kimsingi kama ofisi ya mkuu wa mkoa tumejifunza kwamba changamoto nyingine zinasababishwa na kutokuelewa kwa sheria kwa baadhi ya wafanyakazi, lakini pia na kwa baadhi ya waajiri. Nimekuwa natoa mfano tu, unaweza kukuta mfanyakazi katika ofisi fulani labda ametenda kosa la wizi katika ofisi hii, anachoamua mwajiri anamwambia tu mlinzi getini, kuanzia kesho msimuone mtu fulani akiingia kwenye ofisi hii. Anasahau kwamba kosa la wizi ni kosa jingine, lakini pia namna ya kumuondoa mfanyakazi kazini ni utaratibu wa kisheria na utaratibu wake na una maelekezo yake. Ndio mara nyingi unakuta mfanyakazi akipelekwa CMA na mtumishi anajikuta anashindwa kesi, badala yake anasema CMA wameombwa, wamenunuliwa, lakini kimsingi anasahau kwamba kosa la wizi ni kosa jingine ambalo lina taratibu zake, lakini pia namna ya kumuondoa mfanyakazi kazini na yenyewe pia ina taratibu zake. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wenzetu, kwa maana ya maafisa utumishi kwenye maofisi haya, kuhakikisha kwamba wanawagaidi vizuri waajiri, ili kuhakikisha kwamba inapolazimika mfanyakazi kuondolewa kazini, basi lazima sheria na taratibu zilizopo kwenye nchi yetu ziweze kufuatwa. Lakini tumegundua pia migogoro mingi ambayo wenzetu wanahangaika nayo CMA inaweza ikaondolewa kama watatumika vizuri viongozi wa vyama vya wafanyakazi. Maana tumeona kuna maeneo mengine changamoto ni kubwa, na kwa viongozi wa wafanyakazi wanasahau jukumu lao la msingi la kuwatetea wafanyakazi, badala yake wanakwenda kuwa vibaraka kwa waajiri. Sidhani kama hayo ndio lengo la msingi ya kuwa vyama vya wafanyakazi. Lakini maeneo mengine ambapo viongozi pamoja na wafanyakazi wakisimama imara wamekuwa wanafukuzwa kazi, na mimi nimekuwa shahidi kwenye jambo hili, sababu nilifanya ziara juzi juzi ya kutembelea viwanda, nilitembelea kwenye viwanda kama viwili, nikapata taarifa kwamba kuna viongozi wa wafanyakazi kama kutetea wafanyakazi wenzao waliweza kufukuzwa kazi. Tuliweza kutoa maelekezo kwa wahusika wote waliofukuzwa kazi kwa kuonewa kwa namna hiyo waweze kurudishwa na ili wakafanye vizuri kazi yao ya kuendelea kuwatetea wafanyakazi wao. Nataka nisisitize kwamba hata sisi wenyewe serikalini wako viongozi wa wafanyakazi, kwa mfano kuna viongozi wa CWT, vyama vingine, lakini nilikuwa naongea maneno ya kukera sana serikali, lakini serikali hatuna mamlaka ya kuwafukuza kazi, kwa sababu hiyo ndio kazi yao, kuwatetea wafanyakazi wenzao. Wasipofanya hiyo kazi, uwepo wao tena unakuwa hauna maana. Mimi nataka niwatie moyo tu viongozi wote mlioko hapa wafanyakazi, timizeni wajibu wenu kuwasemea wafanyakazi wenzenu, lakini sisi kama serikali tuko tayari kukaa nanyi mezani tuzungumze changamoto hizo, na mwisho wa siku tuweze kumaliza changamoto kwa wafanyakazi wetu. Lakini tena napenda nitumie fursa hii kutoa shukrani kwa wafanyakazi. Tunafahamu kwamba changamoto ziko nyingi sana, nyingine nimesema kwenye risala, changamoto ya mishahara na changamoto nyingine nyingi, kupanda kwa hali ya maisha, lakini haya mishahara iliweza kuongezeka kwenye upande wenu. Lakini pamoja na changamoto zote hizo, bado wafanyakazi hamjaacha kufanya kazi, mmeendelea kuchapa kazi, mmeendelea kujituma, na hata leo nilipokuwa nawaangalia wakati mnaingia na maandamano, moyo wangu ulifarijika sana, kwa sababu najua kiwango cha changamoto mlizokuwa nazo.
Lakini bado mmeweza kujitahidi kutuonyesha sura ya furaha sisi kama serikali. Ni imani yangu kwamba hilo kwetu ni deni kubwa. Nataka niwahakikishie tu Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli hatazipuuza changamoto zenu na atazitatua kwa kadri ambavyo serikali itakuwa na uwezo nazo. Lakini kwenye risala pia nimeona mmezungumzia changamoto ya kima cha chini. Kama naongea na kiongozi wenu, inaonekana hata wao wenyewe bado hawajui vizuri mipaka ya vima vya chini, kwa sababu kwenye serikali tunaambiwa kima cha chini, wananiambia ni kama 300,000. Sasa namuuliza kwa sekta binafsi ni kiasi gani? Mama ameambiwa 100,000, mara 125,000, baadaye wakaniambia subiri tukafuatilie vizuri zaidi. Kwa hiyo ni ishara kwamba kuna kazi ya kufanya kufahamu kabisa kima cha chini ni kiasi gani. Lakini nataka niwahakikishie tu kwamba mimi nakubaliana nanyi kwamba kiwango cha chini cha mshahara cha mfanyakazi ni kidogo, na serikali inatakiwa ikitazame upya ili kiweze kuendana na hali ya sasa ya maisha ya Mtanzania. Mimi niwahakikishie tu nikiwa kiongozi wa mkoa huu na nikiwa mkuu wa mkoa, nazichukua changamoto zote hizi na nitaziwasilisha kwa Mheshimiwa Rais ili ziweze kupata ufumbuzi unaostahili. Nimetuambia pia changamoto inayohusiana na PAYE, kwa maana ile pay as you earn, yale makato ambayo yanakatwa kama wafanyakazi. Nataka nitumie fursa hii kuwakumbusha kwamba kama mnakumbuka wakati rais anaingia madarakani, mlikuwa mna kilio kimoja kwamba mnaomba makato haya yapungue hadi yafike kwenye single digit. Kwa mara ya kwanza tulipoingia madarakani, Mheshimiwa Rais alifanya kazi hiyo, akashusha hadi kufika 9%. Nakubaliana nanyi kwamba inaonekana bado 9% ni ndogo, kwa ningependa serikali iendelee kuitafakari jambo hilo na ikiwezekana iendelee kupunguza kwa kadri inavyowezekana. Nataka niwahakikishie kwamba hii serikali ni serikali sikivu, tumeipokea changamoto hiyo na tutaiwasilisha kwa uzito huo huo mliosema hapa ili serikali iweze kuifanyia kazi kwa wakati. Nimezungumza pia changamoto ya kupandishwa madaraja kwa watumishi wetu, hasa kwa wale watumishi wa serikali. Nafahamu kwamba hii ni changamoto kubwa, ni changamoto ambayo ina changamoto pia kwenye maeneo mengi. Nafahamu kwamba baada ya serikali kufanya maamuzi ya kutaka kuondoa watumishi wenye vyeti feki, lakini pamoja na kuondoa watumishi hewa, tulisimamisha kupandisha madaraja ya watumishi. Baada ya mchakato wa kupandisha madaraja kukamilika, kumekuwa na hoja zifuatazo za majengo. Hoja ya kwanza ni kwamba baadhi ya watumishi walikuwa tayari walishapewa barua za kupanda daraja, lakini kutokana na serikali kutoa tamko, lile zoezi lilisimama, kwa sababu wangeweza, serikali ingepandisha madaraja, ingewezekana pia ingepandisha na watumishi hewa au ingepandisha pia na wenye vyeti feki. Lakini mara baada ya mchakato kukamilika, tunafahamu kwamba kilio cha watumishi wamekuwa wanauliza, je, daraja litapandishwa kwa wale toka barua walivyopata au itakuwaje? Kwa sababu kama ilisimamishwa na watu walishapewa barua, ni imani yangu kwamba walitoa barua kwa kuzingatia sheria na taratibu na vigezo vyote vya utumishi, na baada ya kugundua kwamba wao vyeti vyao ni bila changamoto, ni imani yangu kwamba serikali italiangalia jambo hilo, kwa sababu ukiwapandisha mbeleni baada ya mchakato wa vyeti feki na watumishi hewa na tayari kuwa na barua za nyuma, ni ishara kwamba hapa katikati utaleta mgogoro wa hoja ya malimbikizo, kwa sababu saikolojia walishajijengea kwamba tayari wameshapanda madaraja, wanasubiri serikali ianze kueffect malipo yao kwenye akaunti zao. Lakini tunafahamu pia kwenye upande wa madaraja kumekuwa kuna changamoto baadhi ya watumishi ambao walikuwa serikali kuu, hasa wale walimu ambao walipelekwa kwenye halmashauri na walikuta wenzao walishapanda madaraja kwa kiwango kikubwa sana, kiasi cha kuleta tofauti ya madaraja baina ya watumishi waliokuwa kwenye halmashauri na wale wengine ambao walikuwa wametoka serikali kuu na kwenda kwenye halmashauri. Changamoto hii pia serikali inaifahamu, na nataka niwahakikishie tu na yenyewe pia itafanyiwa kazi. Lakini pia kumekuwa na changamoto ya madaraja kwa watumishi ambao wameanza kazi pamoja. Unakuta wote mmeanza kazi pengine miaka 20 iliyopita, mwingine yuko daraja F, mwingine yuko daraja E. Sasa imekuwa ni changamoto kubwa kwa watumishi wengi. Kwa hiyo kuna haja ya serikali kupitia na kujua changamoto iko wapi, tatizo nani, ili kuweka usawa kwa wafanyakazi na kuweza kuondoa manung'uniko kwa watu wetu. Niwahakikishie tu nikiwa kiongozi mkuu wa serikali katika ngazi ya mkoa, Nafahamu changamoto nyingi za watumishi wetu na nitashirikiana na viongozi wenzangu na nimekubaliana na viongozi wa wafanyakazi kuhakikisha kwamba kabla ya tarehe 15 ya mwezi huu, nishamwagiza katibu tawala wa mkoa, tutakutana, tutazungumza, tutayaweka vizuri masuala yote haya na tuweze kuwasilisha kabla ya kipindi cha bajeti cha mwaka huu wa fedha unaoishia hakijaisha, ili wabunge wetu na serikali yetu iweze kupata kipaumbele kinachohitajika. Tumesikia pia changamoto ya walimaliza darasa la saba na wakaajiriwa na serikali. Mmesema vizuri kwamba waliajiriwa kwa vigezo, waliajiriwa kwa mujibu wa sheria, na nimefurahi kwamba mmeipongeza serikali kwa sababu imeweza kuifanyia kazi jambo hili kwa kiwango fulani. Kwanza kwa wafanyakazi wote walioishia darasa la saba ambao waliajiriwa hadi kufikia tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2004, serikali imekubali wote kuwarudisha kazini. Na kama mmeona maelekezo ya serikali kupitia bungeni, kupitia waziri anayehusika, alisema kwamba wafanyakazi hawa watalipwa haki zao zote stahiki. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuwa wastahimilivu, tupeni nafasi serikali, tutalifanyia kazi kwa sababu tumekuwa ni parefu zaidi kuliko hapa tulipofikia. Nimetoa ombi pia kwa wale wengine baada ya 2004 na wenyewe pia serikali wafikirie. Nataka niwahakikishie kwamba tutalichukua ombi hili na tutalipeleka kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ni mwenye dhamana ya kutoa haki kwa watu wetu. Nimefurahi pia kuona kwenye taarifa yenu mmezungumzia uchungu mlionao kuhusiana na viwanda vilivyokufa kama General Tyre, TPI pamoja na Hilltex. Nimeelewa sana hasa baada ya kuona A to Z wakipita. Nilikuwa nauliza viongozi wa wafanyakazi, kwa mfano kama ingetokea kiwanda kama cha A to Z kinafungwa, tungekuwa na mzigo gani sisi kama serikali? Tungewapeleka wapi watu kama hao? Kiwanda kama cha Sunflower, kiwanda kama cha Lodhia na viwanda vingine ambavyo tumeona kabisa vimeajiri watu wengi, na kwa kufanya hivyo imesaidia pia sisi kama serikali kupunguzia pressure huku mtaani. Ndio maana wakati wengine mkituona sisi viongozi wa serikali tunawapa heshima wafanyabiashara, tunawapa heshima wenye viwanda, kwa sababu tunafahamu mchango wao kwa taifa hili. Kama kiwanda kimoja A to Z wameajiri watu zaidi ya 6,000. Kwa mfano serikali msipokuwa karibu na kiwanda hicho, pengine kikafungwa, serikali sidhani kama tunao uwezo wa kuajiri watu hao 6,000 kwa mara moja, na ukizingatia kwamba changamoto ya ajira ni kubwa sana, kwamba viwanda hivi mlivyotaja pamoja na vingine ambavyo mmevitaja vinaweza kufufuliwa, na kufufuliwa kwake maana yake ni kutoa ajira kwa watu wetu, maana yake ni serikali kupata kodi, lakini maana yake pia ni kuimarisha usalama, kwa sababu kundi kubwa kama hili kama lisingekuwa kwenye ajira, sijui ingekuwa linafanya nini huko mitaani. Nataka niwahakikishie kwamba serikali imeyapokea maoni yenu hayo kwa uzito unaostahili na tutajitahidi kushirikiana nanyi tupate mawazo yenu ili mwisho wa siku malengo haya ya kufufua viwanda hivi yaweze kufanikiwa kwa maslahi mapana ya mkoa wetu, lakini pia na nchi yetu. Nitumie fursa hii kuwaomba waajiri wahakikishe kwamba wanaheshimu mikataba ya wafanyakazi, wahakikishe kwamba wafanyakazi wote waliopo kwenye maeneo yao ya kazi wanakuwa na mikataba ya kazi, wahakikishe kwamba yale mapato yote ya kisheria ambayo wanampata mfanyakazi wanayapeleka kwenye maeneo husika. Na hapa katikati tuliunda timu ambayo ilihusisha ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na taasisi mbalimbali za serikali ili kuhakikisha kwamba inapita kwenye ofisi zote binafsi kwenda kuzungumza na wafanyakazi, lakini pia kuzungumza na waajiri. Lengo sio kwenda kuchochea migogoro kazini. Lengo ni kwenda kutoa elimu kwa wafanyakazi, kutoa elimu kwa waajiri, na kama kuna mgogoro miongoni mwao kutafuta namna nzuri na bora zaidi ya kutafuta majawabu ya changamoto ambayo inawakabili au zinawakabili wafanyakazi wetu. Najua huko nyuma mlizoea mkiona ofisi ya serikali mtu wake anakuja ofisini kwenu, walikuwa wanakuja wakati mwingine kimkwala mkwala sana, wanakuja kuwatisha waajiri. Wengine walikuwa wanafanya hivyo kwa ajili ya kutaka pengine kupata rushwa, wanajua akikutisha pengine baadaye wanaweza kuwapatia chochote. Hii timu tuliyoiunda sisi haina malengo ya kumtisha mtu yeyote, haina malengo ya kuchukua rushwa. Lengo lake ni kwenda kutengeneza mazingira salama na bora zaidi kwa mwajiri na mwajiriwa mahala pa kazi. Hiyo timu imeambiwa kama imeshatembelea tayari makampuni kama 62 na ni imani yangu kwamba itatembelea makampuni yote na taasisi zote zilizopo kwenye mkoa wa Arusha Na mkifika kwenye maeneo hayo, wafanyakazi kuweni na uhuru wa kusema changamoto zenu, na waajiri pia kupokea changamoto za wafanyakazi na muweze kuifanyia kazi. Nimepata taarifa kuna baadhi ya maeneo kwa wafanyakazi ambao waliweza kutoa kero zao na maoni yao. Wako baadhi ya waajiri ambao waliwatisha wafanyakazi hao. Nataka niwahakikishie kwamba hilo jambo halikubaliki, na tukiwabaini waajiri hao tutawachukulia hatua stahiki za kisheria. Lakini pia kumekuwa na manung'uniko ya baadhi ya viongozi wa serikali kuweza kuwakamata baadhi ya watumishi na kuwaweka ndani kwa makosa ambayo ni ya kiutumishi. Nataka nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wenzangu, tufanye kazi ya uongozi kwa weledi, tufanye kazi ya uongozi kwa kuzingatia sheria na taratibu. Kama mfanyakazi amefanya kosa la kiuhalifu, basi ashughulikiwe kama mhalifu, ila kama amefanya kosa la kiutumishi, zipo sheria, zipo kanuni, zipo taratibu za kiutumishi, ni vizuri zikazingatiwa, ni vizuri zikafuatwa. Tunataka wafanyakazi wetu wawe na confidence ya kufanya kazi, kwa sababu wao ni partners wetu. Sisi kama viongozi pekee yetu hatuwezi kusukuma gurudumu la maendeleo la mkoa huu bila ya kushirikiana na wafanyakazi ambao na wenyewe pia ni wadau muhimu katika mkoa wetu, lakini pia na katika nchi yetu. Nitumie fursa hii kuwahakikishia kwamba changamoto hapa majaji serikali inaitambua. Nadhani mtakuwa mmeona juzi juzi Mheshimiwa Rais alifanya uteuzi wa majaji kadhaa. Yenyewe ni sehemu ya jitihada ya kwenda kuziba mapengo yaliyopo kwenye upande wa majaji, ili mwisho wa siku tuendelee kupambana na changamoto zilizopo kwa ajili ya